Mwezi Disemba mwaka 2019 ulizuka ugonjwa unaotokana na virusi vya corona katika nchi ya China kwenye mkoa wa Wuhan. Hakuna chanzo kinachoeleweka kuhusu ugonjwa huo, japo kuna madai kwamba umetoka katika wanyama aina ya popo. Inasemekana kuwa ugonjwa huu ulizuka katika soko la wanyama wa baharini linalojulikana kwa jina la Huanan. Mlipuko wa ugonjwa huu wa COVID-19 umekuja kipindi ambacho maelewano si mazuri kati ya China na Marekani, na hali hiyo hiyo ipo baina ya Marekani na Iran. Irani na China zimekuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kuathirika na ugonjwa huu, hali ambayo ilimpelekea kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei kusema kuwa ugonjwa huu ni silaha iliyotengenezwa na Marekani dhidi ya maadui wake ikiwemo China na Iran. Leo hii tunaangazia sababu tano zinazojaribu kuangalia kama endapo ugonjwa huu wa COVID-19 ni silaha ya kibiolojia ya Marekani. Karibu na soko la Huanan kuna maabara ya utafiti wa magonjwa ambayo ipo umbali wa mita 280 tu kutoka sokoni hapo. Maabara hiyo imekuwa ikihifadhi wanyama wenye magonjwa ikiwemo popo, na kuna tetesi kuwa mtafiti mmoja katika maabara hiyo alivamiwa na kundi la popo ambao inasemekana walikuwa ni wagonjwa na wakamjeruhi, wakamwachia mikwaruzo usoni mwake ambayo iliweza kuwa inamtoa damu. Hii inaweza ikawa inaonyesha kwamba ugonjwa huu ulizuka kama ajali, ambapo mtu kajeruhiwa na popo na akaweza kuambukiza kwa wengine. Katika kitabu cha The Eyes of Darkness kina story moja inayoeleza uwepo wa ugonjwa unaoitwa Wuhan 400. Ikumbuke kwamba Wuhan ndio mkoa ambao ugonjwa huu wa COVID-19 ulizuka. Ugonjwa huu unaelezwa kama silaha ambayo imetengenezwa na China ikiwa silaha ya kibiolojia ili iweze kutumika dhidi ya maadui zake. Imekuwa ni jambo la kawaida katika nchi nyingi kubwa zilizoendelea kutengeneza silaha za kibiolojia, na hii imekuwa ikihusisha nchi nyingi hata ikiwepo North Korea. Katika stori hiyo, katika kitabu hicho cha The Eyes of Darkness kinataja ugonjwa huu wa Wuhan 400 ambao una sifa sawa kabisa na huu ugonjwa uliozuka leo hii wa COVID-19. Mwaka 2019 yalifanyika mashindano ya kijeshi nchini China ambayo jeshi la Marekani nalo lilihudhuria katika mashindano hayo. China imekuwa ikileta madai ya kwamba ugonjwa huo uliletwa na jeshi la Marekani lilipoenda kuhudhuria mashindano hayo. Japo China imekuwa ikitoa madai kama hayo, lakini kwa hali ya kawaida si virahisi kwa jeshi la Marekani kusambaza ugonjwa katika nchi ya China, kwa sababu ingekuwa ni virahisi sana kushtukiwa kwamba wao ndio wanaohusika na huu ugonjwa, ikizingatiwa kwamba jeshi linakuwa linaangaliwa kwa umakini sana, na hakuna madai yoyote kwamba ugonjwa huu ulizuka ndani ya jeshi la Marekani. Hivyo hii inakwenda kupinga madai ya China kwamba ugonjwa huu uliletwa na jeshi la Marekani. Jamhuri ya Watu wa China ni nchi ya kijamaa ambayo imekuwa haifuati kikamilifu mfumo wa kidemokrasia. Kumekuwa na madai mengi ya unyanyasaji wa watu na uvunjaji wa haki za binadamu.
Hivi majuzi tu China imekuwa ikitolewa malalamiko mengi sana na mataifa mengi ikiwepo na Umoja wa Mataifa na watu wa haki za binadamu kwamba imekuwa ikiwatesa Waislamu wa jamii ya Waiguru na imekuwa ikiwaweka katika kambi nyingi nyingi ambazo inawalazimisha waikane dini yao ya Kiislamu, na wasichana wa Kiislamu wamekuwa wakiozeshwa kwa nguvu kwa watu ambao sio Waislamu. Pia uhuru wa kujieleza si mkubwa sana ndani ya China. Ikumbukwe hata daktari aliyeweza kugundua uwepo wa ugonjwa huu wa COVID-19 aliweza kuchukuliwa hatua na serikali ya China. Ndani ya Marekani majimbo mengi yamekwisha kuweka zuio la watu kutoka nje na wagonjwa wamezidi kuongezeka. Ugonjwa huu umeingia Marekani baada ya Marekani kuwatoa raia wake waliokuwa China baada tu ya ugonjwa huo wa COVID-19 kulipuka. Inawezekana hawa raia ndio ambao waliupeleka nchini Marekani. Hii hali imeleta hata kuzorotesha ukuaji wa uchumi nchini Marekani. Kwa hali ilivyo sasa duniani kote, ni wazi kwamba ugonjwa huu wa COVID-19 haukutengenezwa katika maabara ya nchi yoyote. Lakini licha ya hivyo, China inapaswa kulaumiwa kwa kutokuweka wazi uwepo wa ugonjwa huu mapema ili kuweza kuzuia kuenea ambako leo hii kumesababisha dunia nzima kuwa na taharuki na maelfu ya watu wamepotea. Hivyo China ikubali kuwajibika kwa kufanya uzembe wa kuzuia watu kutoa taarifa mapema.